Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kufanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana, nikwambie tu kwamba baba wa Diamond Platnumz Mzee Abdul ni mmoja kati ya baba wa Diamond Platnumz na ni baba ambaye amefanana kabisa na Diamond Platnumz, hauwezi kuongea chochote kuhusiana na hilo hapo. So Mzee Abdul ni mmoja kati ya baba wa Diamond Platnumz ambao ameweza kutambua na ameweza kuelezea kabisa ni jinsi gani ambavyo yeye kama yeye amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch. Mara kwanza amesema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anawapenda sana katika relationship zao ni Wema Isaac Sepetu, lakini pia baadaye kama tunakumbuka pia Baba Diamond Platnumz aliweza kuulizwa kwamba ni jinsi gani ambavyo yeye anampenda ama anampenda Tanasha Donna Oketch, ambapo alisema kwamba yeye anajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mkubwa, ni mtu ambaye ana akili zake na asingeweza kumchagulia mwanamke wa kumwoa, lakini akazidi kuzungumzia kwamba Baba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kusema kweli amekuwa akiwapenda sana na amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu anaonekana ni mwanamke ambaye ametulia sana na ni mwanamke ambaye ni understanding na ni mwanamke ambaye anajielewa sana. Hivyo mwanaume yoyote lazima angetamani kumuoa Tanasha Donna Oketch, na hata mwanae pia angeweza kutamani kumuoa Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao anajielewa. So Baba Diamond Platnumz ameamua kuondoa ukimya na kuongea kila kitu ambacho kusema kweli kimekuwa kikionekana na kimekuwa akikihisi, kwa sababu watu wengi walikuwa na mashaka kwamba Baba Diamond Platnumz labda asingeweza kukubaliana na vile ambavyo Diamond Platnumz alitaka kumwoa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anajulikana kabisa so mbongo, ni mtu wa Kenya, so labda ingekuwa ngumu sana kwake kuweza kuaccept Diamond Platnumz kuweza kumuoa Tanasha Donna Oketch. Lakini Baba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wababa ambao ni understanding na wanaelewa ni jinsi gani ambavyo yeye kama yeye amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo limekuwa likidhihirika na likionekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini sio yeye tu, lakini familia nzima. Na hii leo tunaona mpaka baba yake ambaye ni Mzee Abdul amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hilo limekuwa likionekana na lilikuwa limekidhihirika kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na nyota kubwa sana ya kupendwa na kila mtu ambaye yupo katika familia. So bwana Baba Diamond Platnumz ana kila sababu naye pia kuweza kutoa maoni yake kutokana na kile ambacho mwanae Diamond Platnumz anatakaga kukifanya, kwa sababu Mzee Abdul pia ni mmoja kati ya wababa wa Diamond Platnumz ambao ni wastaarabu sana na hawapendagi kabisa kuingilia mahusiano ya Diamond Platnumz na baby mamazi wake, na ndio maana ameonekana kwa mtulivu, lakini pia alisema kwamba yeye hawezi kuingilia chochote kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na baby mamazi wake, na kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja amekuwa haamini kile kitu ambacho Mzee Abdul amekuwa akikisema. Na hiko hapo ndicho ambacho kinaonekana jinsi gani ambavyo Mzee Abdul amekuwa na hekima kubwa sana katika upande wa Diamond Platnumz, na ndio maana hata siku moja huwezi kukuta kati ya chokochoko kutokana na Diamond Platnumz na baby mamas wake, na kitu hiko hapo ni bora sana, na mashabiki wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakimpenda sana Mzee Abdul kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akifanyaga, na lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akizungumziaga positive wa kutokana na baby mamas wa Diamond Platnumz, hasa Tanasha Donna Oketch. So bwana Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye kweli pia yeye ana haki ya kufanya chochote kile ambacho anahisi kabisa kitakuwa chachu ama kitakuwa chema kwake katika maisha yake. So na ndio maana Diamond Platnumz tunaonekana sasa hivi ama anaonekana sasa hivi kama vile kuhitaji penzi upya kwa Tanasha Donna Oketch na kutaka kumchumbia tena Tanasha Donna Oketch, ambacho kitu hicho hapo sio kibaya hata kidogo, na kila mmoja amekuwa kikisifu na kikionekana kama vile ni swala la wanaume zaidi, kwa sababu kitendo cha kwenda wewe kumchumbia msichana ambaye kusema kweli ambaye umekuwa umezaa naye, lakini pia una future naye, na ukiona kabisa Msichana ambaye ana tabia nzuri kabisa. Kwa hiyo kila mmoja angeweza kufurahi, lakini pia kila mmoja angeweza kusupport kutokana na kitu ambacho Diamond Platnumz anakwenda kukifanya, kwa sababu ni watu wachache sana wangeweza kufanya kama vile ambavyo Diamond Platnumz anakwenda kufanya kwa Tanasha Donna Oketch, na ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja lazima akizingatie na lazima atoe respect kubwa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch utaona ni mwanamke fulani ambaye hanaga hata chembe ya unafiki na anakuaga yuko straight sana katika vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always watu wengi wamekuwa wakielewa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hawezi kupindisha hata kidogo, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya dada ambao tumeona kabisa akifunguka kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Diamond Platnumz, na akimaanisha kwamba na akielezea kwamba Diamond Platnumz ni kati ya wanaume ambao wamekuwa wakijielewa sana na wakielewa ni kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya katika maisha yao, na ndio maana amekuwa akifanikiwa sana Diamond Platnumz kwa upande wake katika kazi zake na katika kila kitu ambacho amekuwa akikidirect, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya mtu ambaye anamwamini sana Mwenyezi Mungu, lakini pia ana imani na zile juhudi ambazo anaziweka basi ndio mafanikio yake makubwa sana. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ambaye anaamini juhudi za Diamond Platnumz na anaamini kabisa Diamond Platnumz ni kichwa na yale mafanikio hayajapata kwa bahati mbaya, bali ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, lakini kufanya kazi sana kwa bidii. So Diamond bwana ana haki kabisa ya kuona ni jinsi gani ambavyo ataweza kupata furaha pindi tu atakapomuoa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni jinsi gani ambavyo ataweza kuthink pindi pale ambapo ataweza kumuoa Tanasha Donna Oketch, na ndio maana akahisi kabisa kwamba siku ambayo atamuoa Tanasha Donna Oketch atakuwa na furaha sana na atakuwa ni moja kati ya ndoto zake ambazo zitakuwa zimetimia. So kitu hicho hapo kitakuwa sio kibaya sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ameweza kuwa mkweli na ameweza kuongea kitu ambacho anakithink, lakini pia ameweza kuongea kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutegemea kama Diamond Platnumz angeweza kufurahia pindi ambapo angeweza kufunga ndoa na Tanasha Donna Oketch. Na hapa tunaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz kweli amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na hili limekuwa wazi nao na kila mtu amekuwa akiliona hilo, lakini watu wengi wamekuwa hawaamini kama kweli Diamond Platnumz angekuwa na mapenzi ya kweli sana kwa Tanasha Donna Oketch, lakini hili hapa kwa sasa hivi linadhihirika na linajionyesha liko wazi kabisa, na kila mmoja anaona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akioza na amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umezingatia na umeweza kuelewa ni kitu gani ambacho nimeweza kukuambia kutokana na Tanasha Donna Oketch, lakini kutokana na situation ambazo zimeweza kutokea katika upande wake. So kitu ambacho ninakuomba tafadhali, unaweza kudrop comment yako hapo chini ili uniambie kitu gani ambacho una think kutokana na issue hiyo hapo ambayo nimeweza kukusanukia, lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare, lakini pia kitu cha msingi sana ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu pindi utakapoona video zetu basi uwe wa kwanza kuzipata.